Hizo si ndio zinazotakiwa? Asema kuna perfume zingine zinakuwa kali, yaani akipita moja hapa inaenda hivi, na hizo kwa wanaume ndio zinazotakiwa, kwa wanawake ndio hazitakiwi, kwa sababu ile inabeba na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo hata kama umekaa na mtu pembeni, ilikuwa bahati mbaya maji yalikatika kwenye mtaa wake siku mbili tatu, hakuna tatizo. Si umeelewa? Iko vizuri. Kwa hiyo sheria haina tatizo. Na wallahi nataka kukuambia, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ananukia sana manukato, alikuwa anatumia utur na ananukia. Ushafahamu? Kama kuna uwezekano kila unapoingia kwenye swala, basi chukua kinani chako hivi kawaida ambavyo vinauzwa 1000, 2000, 3000, unakuwa nacho mfukoni. Sahi. Hiyo bwana, nataka nikutoe wasiwasi. Haiingii kwenye makatazo kwa sababu ile ni nzuri. Ile ni nini? Ni nzuri. Kwa mfano miski ile original nyekundu ina harufu nzuri. Ina nini? Haina shida. Kitu kisichotakiwa ni mwanamke kutumia marashi ambaye yanamfikia mtu wangapi? Wa pili. La. Ama kama angetumia ambaye yanaweza kuhifadhi mwili wake tu, hayagawi harufu kwenda kwa mtu mwingine, ni jaiz. Sio kama nielewa eh? Yaani hunusa, hata ukiyatafuta kunusa huyapati, lakini pia anahifadhi mwili wake wenyewe, pia huwezi kutoa harufu. Khalas. Hii haina shida. Lakini yakihamia kwenda mtu wa pili anapata laana. Na anatakiwa asije kwenye swala. Kama anakuja msikitini aambiwa arudi akaoge, kama Abu Huraira alivyowaambia wale, nendeni mkaoge ndio mje msikitini. Simeelewa?